Unapotafuta kupata matokeo chanya, inabidi uwe na uwezo wa kutofautisha kupiga hatua na kupanda ngazi. Unapiga hatua pale unapoyaona mabadiliko, matokeo na maendeleo chanya, lakini ukawa unaendelea kubaki kwenye viwango vile vile vya maisha au vya kazi au vya influence, viwango vile vile ambavyo unaoperate navyo. Unajiona ni mtu yule yule, lakini kuna mabadiliko angalau yametokea. Kile kipindi ambacho unaanza kuona kwamba sasa hivi si operate kwenye kiwango hiki, si operate kwenye dimension hii, nina operate kwenye dimension ya juu. Mimi nimekuwa mtu tofauti kabisa na mtu niliyekuwa zamani. Viwango vyangu vimetoka level moja mpaka level nyingine. Hapo ndo utakuwa umepanda ngazi. Mfano mzuri ni mfanyakazi wa kuajiriwa. Anaajiriwa kwenye cheo fulani na anapewa mshahara fulani. Anaweza akaendelea kubaki kwenye cheo kile kile, lakini mshahara ukawa unaongezeka kila mwaka labda. Na inafikia kipindi anakuwa analipwa mshahara zaidi ya watu ambao yuko nao level moja. Ni kwa sababu yeye ametangulia kuingia kazini, na vile alivyokuwa anapata nyongeza ya mshahara kila mwaka, anawazidi walioingia kwenye level ile ile, lakini baada yake. Siku huyo mtu atakavyopandishwa cheo, ndo siku atakuwa amepanda ngazi. Unaweza ukawa umepiga hatua nyingi sana kwa miaka mingi sana, lakini ukaendelea kuoperate kwenye kiwango kile kile, na kuna mtu akaja nyuma yako na yeye akaweka nguvu zaidi kwenye kupanda ngazi. Huyo mtu ataona matokeo chanya mapema zaidi kuliko wewe. Huyo mtu ataona mabadiliko makubwa, na wewe mwenyewe ukijilinganisha utagundua kuna vitu huyu mtu ananizidi. Ni kwa sababu yeye kaweka nguvu zaidi kwenye kupanda ngazi kuliko kupiga hatua. Kwa hiyo mara nyingine ukifikiria kupiga hatua, kumbuka pia kupanda ngazi, kwa sababu unaweza ukapiga hatua nyingi sana na mtu akajua kupanda ngazi moja, mbili, tatu, akawa na matokeo makubwa kuliko wewe, au akawa na matokeo makubwa yale ambayo ulitamani kuyapata kwa miaka mingi na usiyapate. Na usipozingatia swala la kupanda ngazi, kuna uwezekano mkubwa baadhi ya matokeo unayoyatafuta unaweza usiyapate kamwe, kwa sababu baadhi ya vitu haviendi kwa hatua, vinatokea na ngazi unazokuwa nazo, vinategemea dimensions ambazo unakuwa unatembea nazo. Mfikirie mtu ambaye anaitwa tajiri wa mtaa. Ni kwamba wenzake pale mtaani wamekubali kwamba amewatangulia hatua, lakini huyu tuko level moja. Haimaanishi kwamba huyu sio mwenzetu. Huyu ni mwenzetu tu. Tukipiga hatua vizuri au tukikimbia yeye akatembea, tunaweza tukamfikia pale alipo. Lakini mtu huyo huyo akihama mtaa, anaweza asiitwe tena tajiri wa mtaa, kwa sababu inawezekana anakohamia watu wanaoperate kwenye dimension ya juu, na baadaye ya kuitwa tajiri wa mtaa, si ajabu akaitwa masikini wa mtaa. Na inawezekana alikohamia anaishi na watu ambao hawajapiga hatua nyingi sana kwenye level alionayo, lakini kwa sababu wenyewe wanaoperate kwenye level ya juu, yeye yuko level ya chini na amepiga hatua nyingi, bado atakuwa amemzidi kwenye mambo mengi. Kwa hiyo mara nyingine unavyofikiria namna ya kuyapata matokeo unayoyatafuta, usiishie kufikiria tu hatua za kwenda mbele. Fikiria namna ya kuanza kuoperate kwenye dimension nyingine, kwa sababu haijalishi ni hatua ngapi unapiga. Usipopanda ngazi, kuna baadhi ya mambo hautokaa uyaone yakitokea.